Sema kwanza namshukuru Mungu, pili na nawashukuru wachezaji wenzangu, walimu, benchi la ufundi kwa sababu timu inataka ushindi siku zote. Kwa hiyo leo tumepambana, tumepata ushindi, alhamdulillah.
Unasemaje labda yeye tangu uje Yanga ile ilikuwa ndo mara yako ya kwanza kuifungia timu yako. Labda unawaambiaje mashabiki wa Yanga kuhusiana na kiwango chako?
Mimi niseme kwamba mimi nilikuwa naamini kwamba nitafunga tu, iwe leo iwe kesho, kesho kutwa, nikipata nafasi nitafunga. Kwa hiyo leo nimepata nafasi, nimefunga. Inshallah tuendelee kuombeana uzima ili nipate nafasi nyingine niendelee kufunga, kwa sababu ni kitu ambacho mimi mwenyewe nahitaji, familia yangu, timu, mashabiki, hivyo.
Na kuelekea huko mbele kuna mechi dhidi ya Simba, pengine itakuwa ni mara yako ya pili ukiwa na Yanga unakutana na Simba. Unawaambiaje mashabiki wa Yanga?
Yaani mechi ya Simba, kabla mechi ya Simba tuna mechi kesho kutwa. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia mechi ya Simba wakati tuna mechi nyingine hapa muhimu. Kwa hiyo baada ya hii mechi ndio naweza nikazungumzia mechi ya Simba. Sasa hivi siwezi kuzungumzia.
Pengine mwalimu alikwambiaje baada ya kwenda mapumziko dhidi ya Alliance mkiwa bila bila na akaamua kumtoa Tariq Seif na kukuingiza wewe, alikwambiaje?
Alisema tu wewe ingia kacheza pale kati, kwa sababu umekaa benchi umeona mapungufu yao na advantage yao. Kwa hiyo tumia advantage wale wana beki wakati wako slow. Kwa hiyo ukipata nafasi funga.
Shukrani.
Haina noma.